Leo tumefika hapa, tumeona namna ambavyo tu ujenzi wa miundombinu hii ya uzalishaji wa umeme jua imewanufaisha wananchi wetu wa eneo la Kishapu na wananchi wa Shinyanga kwa ujumla. Na uzalishaji wa umeme huu sio kwamba tu hautatumika Shinyanga au hautatumika Kishapu, unatumika Tanzania nzima. Unakwenda kuchangia zaidi ya megawati 4,000 ambazo unaenda kuongeza kwenye zile zaidi ya megawati 4,000 ambazo tayari serikali ya awamu ya sita inaendelea kuweka juhudi ya kuongeza. Na lengo letu sisi kama nchi ni kuhakikisha Tanzania inakuwa na umeme mwingi ambao tunaweza tukatumia ndani ya nchi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na majumbani, lakini pia tunaweza tukatumia kwa ajili ya kuuza nje ya nchi kama nishati ambayo itatuletea uchumi zaidi.
Mradi huu umesaidia sana, kwani umeongeza watu. Wananchi waliokuwa wanaishi katika maeneo haya, kwanza wamepata idadi ya watu, wamejenga nyumba zao na watu wamepangisha. Wala ambao walikuwa mamalishe wameuza chakula chao na watu wamepata fedha kutokana na watu walikuwa wanafanya kazi katika maeneo haya. Lakini wapo vijana ambao wamepata kazi za ulinzi, wapo vijana ambao wamepata kazi za kuja kufanya kazi hapa zile za leba, na wamefanya vizuri, wamepata fedha.
Lakini pia tumemwelekeza sasa mkandarasi ili aweze kukamilisha hizi kazi, awe anafanya kazi usiku na mchana, lakini pia atumie subcontractors na kuongeza idadi ya watu wanaofanya kazi. Ukipita hapa usiku saa 3, saa 4 utakuta taa zinawaka na mkandarasi anaendelea na kazi. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba ndani ya mwezi huu kama ilivyoelekezwa tutaweza kukamilisha na kuingiza sasa.
And when we can get the generation is up to the testing and commissioning, because we cannot get the generation without the testing. It's a big risk for us. We should make sure this project with the quality and safety.